Basi shemeji, kuanzia dadako afariki hatuonani kabisa bana.
Siwajua tena shughuli nyingi, alafu niliolewa, mume wangu ndo huyu ruhusa. Kama sasa hivi nakwenda dukani, alhamdulillah pia tunaona.
Oh, basi mimi bana nakualika harusi yangu bana. Inshallah mwezi ujao na mimi nimepata jiko, nitafunga ndoa.
Inshallah, inshallah,
Nitakuletea kadi yako na mumeo muhudhuria harusi.
inshallah.
Nitafurahi sana mkifika bana. Vipi?
Lakini mambo mazuri,
Mimi alhamdulillah, sijui wewe bana.
alhamdulillah, pia nashukuru.
Nyumbani huko kila kitu sawa?
Si mke wa Fadigo?
Ndiyo, mashallah, tena mashallah, msichana mzuri, nidhamu kabisa.
Ha? Nidhamu, kuna nidhamu ile ya kusimama na wanaume ndiani.
Mbora maadie mambo hayaendi hii si akataa mbora maadi, lakini ngoja mambo yaenda namna wewe huwahisi pengine ni watu wana uhusiano, ni watu pengine waiwana kwa muda mrefu, huwezi kufahamu shekhe, la huwezi kuyua, lakini usiwe na dhana kama hizo.
Ule ni mke wa mtu abadada, hakuna kuhusiana kwenye ndoa. Ule ni mke wa mtu bwana badada.
Dhana inna baadhi dhana,
Hiya wewe unaambia ile ni sawa, ile ni sawa.
inna baadhi dhana ithmun.
Ala sikia bwana, nenda bwana nata. Ah, unaambia sawa, mke wa mtu keti na mwanamume pale ndiani, kisha unaambia sawa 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 yale. Ah, mambo gani haya? Keti zetu. Hodi. Hodi.
Nani?
Mimi Fadigo. Salamu alaikum.
Waalaikum salam, na vipi?
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Una neno?
Ah, sina neno, niko mzima kabisa.
Yao. Be uko pwekee nkeo ndo umempeka sokoni?
Ah, tangu na kwenda sokoni mara moja.
Ankwenda sokoni mara moja, mke wako toka uende ukamfuate sasa yao. Tena mmekwambia sasa yao toka ukamfuate mkeo, usimeme na wanaume hadharani.
Mke wangu asema na wanaume.
Hukwambia toka wenende hoko Fadigo watakuketi keti ndani mwanzo mkeo utanruhusu vipi ende sokoni wewe ukawa usifanye mambo hayo bwana.
Mume wangu, kuna nini?
Eh.
Mbona kelele hata naweza ingia?
Ha, ukwambia ni si hujirani mke wake Fadigo.
Hebu ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani.
Ha, ashu. Yaani usimeme na wanaume. Ha?
Mume wangu,
Usimeme na wanaume ndiani. Ha, mambo gani yale? Mke wangu tena usisubutu.
hasa mimi naingia na wapi hapa?
Hukwambia usisubutu licha kungia, usijaribu na kungia mke wangu. Ukajaribu kitwa chako kitakuwa halali yangu hiko.
Sasa hasira za huyu aniletea na mimi, mimi ninafanya nini mume wangu?
Si hasira mke wangu, ndo usawa hono. Wanaume wamekuwa sasa wamezidi uduyuthi. Yaani mwana mke wa mtu aketi kwa ndiani ndiani, yaani mko ndiani bila shi.
Sasa labda yomuuliza njia, wewe tayari umuona ataka
Muuliza njia, hilo ndo swali lako hilo. Hiyo wewe ndio fikira zako, kuna kuulizana ndia.
Mwende kwanza mdai.
Mke wangu sikia, mimi wallahi ukafanya vitimbi zako ukasimama na wanaume mbele za watu ndiani kule, sitaki mambo ya kuiwashika kiteweo hiki.
Sasa mbona unazungumza hivi?
Nenda kanipikie. Ah, wanawake bwana wamekuwa namna hii, mke hana tahaya. Usimeme na wanaume ndiani, wewe mke wangu ufanya nini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha hapa mimi mke wangu sisubutu namna hiyo. Takutukua mmekwambia nkutie shimoni watu wakutefute.
Si ameisha.
Yameisha iye. Fanya takwenda kuswali mimi.